Bana, kuna mambo yakitokea huwa yanaumiza sana mioyo, yanasikitisha mno. Bwana King Paul, vipi? Mbona kama hali si hali mzee?
Bana, kwanza niseme kitu kimoja kwamba unajua siku zote kama hutegemei jambo fulani kuweza kujitokeza kwa upande fulani, basi jua kwamba likitokea lazima litakuumiza na litakunyong'onyeza kweli kweli. Binafsi yangu kwa siku ya leo nimejisikia vibaya sana mara tu baada ya kuweza kupokea taarifa hii ambayo inamhusu Paula Kajala lakini pia Rayvanny.
Yeah.
Unajua maumivu ni kitu cha kawaida endapo kama una pretend kuzoea, lakini ni maumivu kiufupi hayawezi yakawa kawaida.
Yeah. Yes. Yeah, na ni ngumu sana kuzoea maumivu. Watu wanasema huwezi ukazoea maumivu, ila ni namna gani ya kujifunza kuishi nayo. Na kibaya zaidi ni kwamba hakuna kitu rahisi bwana na raha zaidi kama kusikia kuhusiana na kitu fulani, lakini kuamini pindi linapokufika linakuwa ni jambo gumu sana. Of course mimi mwenyewe nimeshtushwa kidogo na jambo hili lililojitokeza, lakini vipi wewe ulitarajia labda kwa jambo zito kama hili, hata kama watu mmefikia hatua mbaya kwa jambo zito kama hili, ulitarajia lingeweza kutokea kwa wawili hawa?
Bwana, kwa upande wangu kwanza kabisa naweza nikasema bwana Hatua, mimi sikutarajia, ila nilihisi yawezekana yakatokea jambo ambalo limeweza kujitokeza kwa siku ya leo. Mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV, ni jambo ambalo ndani yake lina masikitiko makubwa sana. Yaani kama wewe ni miongoni mwa shabiki wa Rayvanny, basi yawezekana ukamwaga machozi, lakini kama wewe ni shabiki wa Paula Kajala, yawezekana pia ukamwaga machozi mengi sana.
Yes. Yeah.
Lakini kama wewe ni shabiki wa Fahyma, basi kidogo unaweza ukawafuta machozi upande wa pili, mradi mambo kidogo yakae sawa. Lakini kwa taarifa hii ni taarifa ambayo kiukweli inahuzunisha sana.
Na kuna mchambuzi mmoja nimemsikia anasema hii inaweza ikawa ni hatari zaidi hata kwenye upande wa career ya Rayvanny, kwamba inaweza ikamhatarishia zaidi akapoteza concentration kubwa kwenye upande wa music, yani ikamyumbisha kidogo hivi.
Okay.
Of course ni jambo ambalo kwa hali ya kawaida
Kwanza nataka nikuulize kitu kimoja. Kuna jambo ambalo tumeweza kulisikia licha ya hili ambalo tumeweza kuja nalo. Swala la kuunfollowiana.
Kuunfollowiana ya
Kwanza kabisa tuliweza kuzungumza hili jambo ni siku mbili zimepita, ni ile kuhusiana na Harmonize kuweza kumunfollow Diamond Platnumz.
Yes. Diamond Platnumz.
Unadhani ni kwa nini trending ya unfollow inaanza kuwa kubwa kwa sasa?
Sijui wanasaikolojia alisema mwaka 2021 utakuwa ni mwaka wa uadilifu.
Uadilifu.
Kwa watu ambao wata survive ni wale watu ambao watakuwa na uadilifu zaidi, kwamba asilimia kubwa ya watu mahusiano mengi ya ukweli yatarudi na yale ya uongo yatakufa sana, kutokana na ukweli kwamba ni mwaka ambao watu watasimama kwenye uhalisia sana. Kwa nadhani tulizungumza pia katika ile iliyopita kwamba mbali na mihemko ya kusukumwa na baadhi ya watu walioko nyuma yao, huenda pia watu wameamua kuishi katika uhalisia. So ila katika upande wa Rayvanny na Paula kidogo sijaelewa ni kwa nini wamefikia hatua ya kuunfollowiana na kufanyiana mambo mazito ambayo yametufanya sisi kuja na habari hii ya jambo ambalo mimi nashindwa hata namna ya kulielezea bwana King Paul.
Noma. Noma sana. Tukimzungumzia Paula Kajala huko nchini Uturuki chuoni kwao. Kwa mujibu wa habari inasemekana kwamba Paula kwa userious wa masomo, kumbe bwana ana userious ndani yake. Masomo anafanya vizuri, lakini pia kuna ile hali tu ya ambayo Paula ameweza kuwazoesha watu mambo ya kupiga piga picha.
Okay. Na post ya
Unajua siku zote mtoto kishamzoesha, kwa mfano mzuri Zari the Boss Lady na mtoto pale ambaye tunamfahamu kwa jina la Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz, ni miongoni mwa watoto ambao wamekaa katika headline sana hasa kupitia mitandao yao ya kijamii hususan Instagram, kama ambavyo naona mwenyewe ni miongoni mwa watoto ambao washazoea picha.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa tukiangalia background, tukirudi nyuma, of course tunakutana na mama ambaye ni Kajala Masanja na mtoto wake Paula Kajala.
Nyuma kidogo na Kajala.
Walikuwa ni watu ambao wana show off sana life yao kupitia mitandao, na ikapelekea hata mtoto naye kuweza kuadapt mazingira na kuweza kuyazoea, na ushaelewa. Kwa hiyo ile system ya Paula Kajala huko chuoni kwamba anapiga mapicha tu Ile bwana ni kutokana na mazoea, lakini katika upande wa masomo inasemekana kwamba yuko fresh kabisa.
Yuko poa.
Sasa sijajua kwa hili ambalo limeweza kujitokeza kwamba Rayvanny ataendelea kuhudumia au itakuwaje.
Sema uzuri ni kwamba hakuna yeyote aliyethibitisha kwamba hawa watu wameachana, ila uhalisia ukipita kwenye ukurasa wa Rayvanny hupati jina ya The Real Paula. Ukisearch The Real utakutana labda na FidQ na baadhi ya watu ambao wanaanza na majina ya The Real, lakini jina The Real Paula hulipati, ambayo inadhihirisha kwamba tayari amesha muunfollow. Lakini the same applies ukipita kwa Paula hupati jina Rayvanny. Lakini weakness ambayo wengi wanaisema kwa Rayvanny ni kwamba huwa akipenda Mnyakyusa yule anapenda kweli. Yani anaoza tiki tiki, na inasemekana kwamba hakuigiza kumpenda Paula, alimpenda kweli
Ila kuna baadhi ya watu walikuwa wameweza kutabiri safari ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny.
na Rayvanny.
Waliweza kuzungumza kwamba hawa wawili ni kweli hata kama kuna mapenzi lakini ndani yake kuna acting nyingi sana. Kwa sababu Fahyma kipindi kile kama unamfuatilia vizuri hakuwahi kabisa kumzungumzia vibaya Rayvanny.
Yeah.
Na ile ikapelekea watu wengi kuamini kwamba hawa watu wanatuchezea mchezo.
Naam. Mchezo na
Ushaelewa kwamba Rayvanny anataka kukaa kwenye kiki, na ukikumbuka vizuri kwamba Paula Kajala alikuwa upande wa Konde Boy, unajua, lakini mara baada ya kuweza kutokea lile ambalo lilitokea, tukaja kuona sasa Rayvanny kamdaka faster Paula Kajala.
Konde, yeah. Ana shift.
Si unajua? Kwa hiyo ilikuwa kama kuweza kumtambia Harmonize.
Yeah. Harmonize.
Na unajua siku zote bwana, mapenzi sio mapenzi peke yake, hata kitu cha kusema kwamba ukichukua ili mradi umuoneshe fulani tu aumie ni kitu kibaya, kwa sababu kile hauwezi kudumu nacho.
Mbaya sana.
Kwa hiyo mara baada ya kuweza kutokea jambo lile pale, wengi walitabiri kwamba hawa watu kama sio kiki basi ni mapenzi ambayo hayatofika mbali kabisa.
Kwa lugha hiyo bwana King Paul unataka kutuambia kwamba ule ukuta ama ukomo wa kiki umeshafika rasmi hivi sasa.
Yaani kama ni kiki basi naweza nikasema ndo washa mkataba wao ushamalizika. Na kuna kitu ambacho wasanii waga nakifanya, huwa ni secret, unajua mambo ya mapenzi. Watu wanakaa chini wanaandika mikataba kabisa, bwana tutacheza michezo ya kama wahusika wa mapenzi ndani ya muda fulani.
Wapenzi muda fulani.
Mfano mzuri ulikuwa ni kwa Wolper pamoja na Harmonize. Ilikuwa ni big big thing ambayo kila mmoja alikuwa anaamini kabisa kwamba watu hawa wapo katika mahusiano, lakini mwisho wa siku akajikuta ameingia kweli kwenye mahusiano.
Harmonize, wow. Kwenye mahusiano.
Ila issue ilikuwa ni kwamba waliweza kukaa chini kama ambavyo tubustiane, na wakaweza kuandikishana mikataba kwamba kwa kila siku na kulipa kiasi fulani, au kila anapokutana naye kupiga picha na kulipa kiasi fulani.
Tubustiani.
Ushaelewa, na picha zinalingana, picha za aina gani. Kwa hiyo hiyo
Ukiposti huku na mimi ni post.
ni mfumo wa kibiashara ambao wasanii wanautumia, na wasanii ambao wanaweza kusema improve katika mambo fulani hivi, kwa sababu wewe uweze kumchukua Wema Sepetu kiize kwamba eti work naye kama ni mpenzi wako afa kubali kuchafuliwa jina, maana sometimes mtoto mdogo huna hadhi ya kuwa na Wema Sepetu afu tangaze kwamba kwa hiyo ya sasa ukiangalia kitu kama hicho kwamba wasanii wanakitumia.
Kirahisi rahisi tu. Na Wema akatengeneza legacy muda mrefu.
Kwa hiyo hata hiki pia yawezekana kwamba Rayvanny pamoja na Paula Kajala huenda walikaa chini na kutengeneza business.
Mkataba.
Ushaelewa? Kwa hata hii swala la kumsomesha tunaweza tukajiuliza kwamba je, ataendelea kumsomesha? Kumbe bwana yapo kwenye mkataba.
Iko ndani ya mkataba kwa anaendelea kulipa ada kimya kimya.
Ya, anaendelea kulipa ada kila kitu freshi, na usikute kwamba alishalipana kila kitu. Inawezekana hata hizi pesa ambazo Paula anasoma kule Uturuki ni pesa ambazo ziko mikononi kwa mama tayari.
Zilishalipwa muda mrefu.
Ushaelewa?
Okay.
Kwa hata mkataba wao labda waliplani kipindi fulani, wakati wanajua kabisa hata kama mkataba ukivunjika sisi tutaendelea na mambo yetu. Kwa hiyo tusishangae sana.
Lakini King Paul, kuna huoni kama hii inahusishwa moja kwa moja na Fahyma kuposti ama kumsupport Rayvanny kwa hii ngoma mpya? Maana ni matukio ambayo yamekuja mara baada tu ya hii ngoma mpya kuachiwa. Huoni kama kuna connection ya ile true love kabisa ndani kwamba huyu kaumia, unajua mwanamke huwa wapendani. Hauhisi kuna connection hapa?
Yaani kitu ambacho naweza nikasema kina uwezekano mkubwa hawa jamaa alikuwa kwenye kiki na Fahyma alikuwa anajua kila kitu ambacho kinaendelea.
Kweli, unajua yule mwanadada alikuwa na uhakika, hata watu wakisema anaumia anasema mimi
Yaani Fahyma alikuwa anaelewa, ana uhakika, anaona kitu fulani hivi kama simple.
kitafika tu mwisho yani.
Na ukiangalia kiukweli Fahyma issue hii alikuwa anajua toka enzi. Kwa sababu Fahyma hajawahi kuvunjikwa moyo.
Hata siku moja.
Unajua angekuwa mwanamke mwingine tayari kashaachana, kwa sababu yule ni mtoto mzuri ujue.
Tayari angekuwa amesha date mtu mwingine ya
Fahyma ni mrembo sana na ana muonekano na anatongozwa na watu wengi sana of course.
kweli, inshallah.
Sasa jambo lile Fahyma alikuwa analijua A to Z. Kwa hiyo tukaa Tunachekwa tu sisi ambao tunazungumzia kwamba ameachana ama nini.
Kwa tushafanya mandezi yani. Naenda tu.
Inawezekana ikawa hivyo.
Kwa na ndio maana kuna kipindi pia Fahyma alimind sana baada ya kuhusishwa na Ibra.
Na hata Ibra, yes.
Alimind sana, alisema ukirudia sheria inaweza ikachukua mkondo wake.
Yeah. Na like kama ingekuwa ni kweli kwamba wameachana na Rayvanny, basi mimi najua kwa jinsi ambavyo hivyo lazima kule angekubaliana, imradi naye mchome.
Angeruhusu iende. Okay.
Hakuna mwanamke wa mfano wa Fahyma kwa sasa.
Fahyma, ni ngumu.
Yaani tuzungumzie tu katika ukweli, katika uhalisia.
Ni ngumu, kajitahidi sana.
Yaani katika uhalisia. Yaani like kama ingekuwa ni kweli tungesema Fahyma kweli yuko vizuri. Lakini yale mambo yalikuwa yanajulikana toka kitambo.
I say, hayo ni kwa mujibu wa naam.
Na pia unajua hata tukiangalia ile issue ya kuachana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma, kusemekana kuachana.
Kuachana na
Sawa, imeweza kuleta impact kwa upande wa Fahyma pia. Mpaka sasa anapata matangazo jue. Ni kitu kikubwa sana, imeboost sana.
imemboost hiyo.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni michezo ya kibiashara tu.
Kwa hiyo inaweza kama imetengeneza kote yani.
Yaani hata kama mwenyewe hapo hatua ukiamua tu siku bwana, labda unataka kufanya kitu chako kiwe vizuri zaidi, labda unaweka tu bajeti yako, mnakaa.
Nice.
Inategemeana sasa. Kwa sababu kama ile issue ya Paula na Rayvanny, ukiangalia sometimes kwanza kuna baadhi ya show ambazo Rayvanny alikuwa akitembea peke yake. Ndio jiulize kwamba ni kwa nini atembee peke yake na asitembee na Paula.
Naam. Na Paula zingine baadhi tu anaapia naye.
Yaani Paula utakuta mara nyingi ni daa. Ni daa tu. Ushaelewa? Yaani mara chache sana. Dubai kwa nini alienda Paula peke yake na mama yake?
Ya, labda Zanzibar kidogo ndo alienda naye.
Ushaelewa? Labda Zanzibar hapo nini mradi tu kuweza, lakini kiuhalisia kabisa inaonekana hawa watu bwana walikaa na kuweza kusuka, na Rayvanny na Fahyma walikuwa wanakutana chini kwa chini. Ila tu ile ya mgahawa ile ndio ikaja kuonekana, lakini hawa walikuwa wanakutana chini kwa chini, wanaongea na mtoto na kama ambavyo unajua.
I say. Kubwa zaidi. I say, hiyo ni kwa mujibu wa King Paul. Yeye anasema hapa bwana, kinachoumiza ni kwamba wale wafuasi na wadau sisi bwana tayari tulishachezewa kama mchezo, jambo ambalo si rafiki sana. Lakini na wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa King Paul TV na Hatua TV, una mawazo yako, nini maoni yako juu ya sakata hili linaloendelea? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba ni muhimu sana kujiunga na familia ya King Paul TV kule Instagram kwa jina hilo hilo King Paul underscore underscore TV, lakini pia kufollow na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Nikukumbushe kwamba King Paul always is the best quality and Hatua TV with you everywhere.